Yeremia 32 mstari ule wa 30. Maana wana wa Israeli na wana wa Yuda wametenda yaliyo mabaya tu mbele za uso wangu tangu ujana wao, maana wana wa Israeli wamenichokoza tu kwa matendo ya mikono yao, asema Bwana. Sasa hapo wana wa Israeli, weka jina lako. Tunamchokoza Mungu. Mungu ni mvumilivu, lakini akikuamulia ogopa. Hata ukifunga na kuomba ni kama unashiba sana. Usimchokoze Mungu, usimchokoze Mungu. Anaona sana, anaona sana, lakini kwa sababu Mungu ni wa rehema na neema, unaponea kwa mke wako, unaponea kwa watoto wako walokole, unaponea kwa mume wako. Ipo siku ya kujiliwa. Mungu aliwatandika wana wa Israeli vibaya sana. Ilifika kipindi walikulana, kaanza kuchanga watoto, maana mavi ya njiwa yalikuwa yanauzwa kwa bei kubwa na kichwa cha punda. Usimchokoze Mungu. Mungu afundishwi jinsi ya kumtandika mtu na kumpa adhabu. Tuache kumchokoza Mungu. Na kumchokoza Mungu ni kufanya matendo makosa, repeatable mistakes, repeatable sins. Alafu inakuja iniquity, mwovu huyu, mwovu huyu. Tusimchokoze Mungu. Funga macho yako, funga macho yako pale ulipo. Asante Yesu. Hata wewe unayenitazama umemchokoza Mungu mara nyingi, na Mungu amekuvumilia tu. Ilipo siku ya kujiliwa, siku ambayo hakuna atakayeingilia, na utakuwa umechelewa sana kuliko maelezo. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Baba Mtakatifu uliyenipa neno hili ili huyu asikie hata kwenye mtandao. Ewe Mtakatifu, ni mara ngapi tumekukosa wewe? Katika jina la Yesu Kristo na Mungu aliye hai, amen.